Tulijipanga kabisa tukajua kwamba hiki ni kipindi cha uchaguzi. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Na kama ni mwaka wa uchaguzi, tumebakiza siku 89 kuanzia leo. Ni siku 89. Na hii siku 89 tunazigawanya kwamba hapo kuna siku kama 60 ambazo kuna siku kama 58. Hizo ni siku za kampeni. Ni siku za kupiga kampeni, siku 58. Maana yake katika jambo la uchaguzi limegawanyika. Kuna tarehe ya kupiga kura, mkumbuke hilo. Kuna tarehe ya kupiga kura ambayo tulishaipanga siku nyingi na iko kikatiba. Lakini pia msisahau kuna kipindi cha kufanya kampeni. Kipindi cha kufanya kampeni kipo pia. Lakini msisahau pia hapo kuna kipindi cha maandalizi ambao tume ya uchaguzi na wengine wanaohusika wanaandaa. Kwa hiyo sasa katika maandalizi haya maana yake hatuna muda. Hatuna muda. Sasa lengo langu ni nini? Na nini nakisema? Nasema kwamba tutulie kwanza, tutulie kwanza ili kwamba tumalize kwanza uchaguzi. Hii miezi miwili na nusu iliyobaki au mitatu niseme, hii miezi mitatu hebu tuitumie kwa kuonyesha kwamba Watanzania ni watu wanaodumisha amani na utulivu. Kama vile inavyoitwa kisiwa cha amani, basi na sisi tuonyeshe kwamba hiki kwetu ni kisiwa cha amani. Sasa tutulie, tumalize uchaguzi. Hakuna jambo jipya ambalo tunaweza tukapambana nalo kweli eti kabla ya uchaguzi lazima tulifanye. Hapana, kwa sababu tulikuwa tumeshajipanga kwa uchaguzi. Hebu niwaombe wa Tanzania tutulie. Viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, waambie wanachama wenu wa kisiasa, na viongozi wa dini wenzangu, tuwaambie waumini wetu dini zote, tuwaambie kwamba hebu tutulie kwanza, kama Nabii Sulemani alivyosema na kama Biblia inavyosema na vitabu vingine kwamba nguvu zetu zitakuwepo katika kutulia na kumtumaini Mungu. Hebu tutulie. Unaweza ukaniambia kwamba aha, huyu Ikongo anasema tutulie ili tukaibiwe kura, ili tukafanyiwe hiki, ili kwenye uchaguzi utakuwa sio wa haki. Sasa nasema hivi, kwenye uchaguzi sio kwamba huu ndio utakuwa wa kwanza sio usio na haki. Kama kuna kura kuibiwa haitakuwa ni wa kwanza. Maana yake huku nyuma kote kura zimekuwa zikiibiwa, matatizo yamekuwa yakitokea. Sasa imefika wakati wanasiasa au baadhi ya wanasiasa wanasema kwamba hatutafanya tena uchaguzi. Maana yake makosa yalishafanyika, sasa ni mwisho. Sasa mimi niwaombe tufanye kitu kimoja, kwa sababu makosa yalishafanyika huko na hapa katikati kelele zimeshapigwa na watu wote wameshaelewa na wananchi wameshaelewa na kila mtu ameshaelewa kwamba ni wapi pana makosa, ni wapi pana mapungufu, ni wapi tunapaswa kurekebisha, iwe ni katiba, iwe ni sheria, iwe ni nini. Sasa sio kwa sababu tumeshaelewa na Watanzania wameshaelewa tuibomoe nchi yetu, tuvuruge amani, tukose utulivu, alafu tufike mahali tuseme kwamba ndio kitu tumeamua pekee ndio hicho. Hapana. Ninachoomba ni kwamba tutulie, tumalize uchaguzi. Kwa nini tunasema tumalize uchaguzi? Kwa sababu tayari tumeshaelewa makosa yetu. Sisi kama viongozi, mimi kama kiongozi wa dini, tunashajua kwamba ni wapi na ni wapi. Wako wengi wanapiga kelele, wako nje ya nchi, wako ndani ya nchi, wanaharakati wote. Ni waombe, kama una nia njema, una mapenzi mema na nchi ya Tanzania, tulia kwanza, tumalize uchaguzi. Kwa siku hizi 58 zimebaki. Tukishamaliza uchaguzi, sasa tutakaa sasa Watanzania wote tuanze kurekebisha mapungufu yako wapi. Nina imani hata Mheshimiwa Rais wa nchi anaelewa mapungufu yaliyoko, ameshajua ni wapi kuna mapungufu. Viongozi wote, waziri mkuu, viongozi wote wa serikali, mawaziri, rais wa nchi, viongozi wa vyama wote wanashajua, mpaka majaji na viongozi wote wa mahakama wameshajua ni wapi kuna mapungufu.
Ni kwenye sheria gani kuna mapungufu? Kuna katiba, kwenye katiba. Sasa tusiamue kwa sababu tumeshajua haya mabaya, makosa tuliyoyafanya, tumeshajua mapungufu yaliyoko ndani ya katiba yetu. Sasa tusiamue kwamba sasa basi ndio tunaibomoa nchi, tunawasha moto, kinuke kabisa, watu wavurugane, amani yetu tuiondoe, eti kwa sababu tumetaimu kipindi hiki cha uchaguzi. Hapana, hebu tuwe na maamuzi wakati hatuna hasira. Tutulie, hasira ziishe kwanza, tufanye uchaguzi. Tukimaliza uchaguzi, kwa sababu viongozi wetu wameshajua na wananchi wameshajua, tutaanza hapo sasa. Baada yule rais tutakayempata baada ya kuapishwa, kutoka pale tutajua kabisa kwamba sasa tunaingia kwenye nini. Ni wapi mapungufu yapo kwenye katiba turekebishe, ni wapi kwenye mapungufu yapo kwenye tume ya uchaguzi turekebishe, ni wapi kuna sheria turekebishe. Tutaweza kufanya kwa utulivu na amani. Nazungumza haya kwa sababu ninajua Tanzania yetu ndio nchi pekee ambayo tangu tupate uhuru tumeweza kumaintain amani, utulivu mpaka sasa hivi. Ndio nchi pekee yenye utulivu na amani kuliko nchi zote zinazotuzunguka. Maana yake nini? Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu wanaotuzunguka wote, nchi zinazotuzunguka, majirani wote wanaotuzunguka, sio wote wanatutakia mema. Wako wengi wanamezea mate amani tulionayo, wanamezea mate utulivu na mshikamano na umoja tulio nao. Wanajiuliza kwa nini ni nchi fulani, kwa nini ni nchi fulani, kwa nini Tanzania? Wao kila siku wanaimba amani, utulivu, umoja na mshikamano. Kwa hiyo hayo ni maswali yako kwa nchi zote zinazotuzunguka. Na msifikiri kwamba wote wanatutakia mema, msifikiri kwamba wote wanatutakia mazuri. Wengine wangetamani kwamba tuvurugane, nchi ivurugike, ishindwe kutawalika, amani ikosekane, ndio itakuwa furaha kwao. Aidha labda waingie waanze kutufanyia kama inafanyika kwenye nchi fulani hivi, hapastai kuhitaji. Kila mtu anaingia anachukua mali anavyotaka. Mimi niseme hivi, amani tulionayo, hebu niwakumbushe kitu kimoja. Kwenye msiba au kwenye wakati wa kifo cha hayati Mwalimu Nyerere. Wakati Mwalimu Nyerere anafariki, mimi kipindi hicho nilikuwa chuoni nchini Kenya. Wakati limetolewa tangazo la kwamba Mwalimu Nyerere amefariki, nilishtuka sana. Lakini watu waliokuwa wanazungumza kuanzia chuoni tukiwa pale Kenya, walikuwa wanazungumza wanasema hivi, hii nchi haitakalika tena, haitatawalika tena. Kama Nyerere amekufa basi ndio mwisho wa taifa la Tanzania. Niliporudi mara moja kuwahi kuja kwenye mazishi, nikakuta na Watanzania wote, yani asilimia kubwa, naweza nikasema 98 ya Watanzania walikuwa wamejawa na hofu, hivi itakuwaje, ili taifa litaendaje? Lakini Mungu ametulinda, na kwa utulivu tu tulienda ule msiba wa Mwalimu Nyerere na tumeendelea mpaka leo. Msiba mwingine ni wa hayati Magufuli. Wakati siku nimesikia hayati Magufuli amefariki, wakati tumetangaziwa kwamba Rais Magufuli amefariki, najua nchi ilikumbwa na koti la hofu, nchi nzima. Hakuna ambaye anaweza akasema hakuingiwa na hofu, kuanzia hata viongozi walioko madarakani na wastaafu. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ndio mara ya kwanza kwa taifa la Tanzania rais kufariki akiwa madarakani. Afadhali wakati wa Nyerere alifariki rais akiwa mwingine, yeye ameshang'atuka, yani ameshastaafu. Kwa lugha nyingine, alipofariki Magufuli, nchi ilikumbwa na hofu na watu wengi hatukujua kwamba tutafanyeje. Lakini niwaambie, kwa busara na utulivu ambao viongozi wetu walituomba tutulie, tuliweza kutulia, tukafanya mazishi vizuri na nchi ikatulia, tukaenda kwa amani na Mungu akatupatia rais. Nasema alitupatia rais kwa sababu katiba ilisema wazi kwamba rais amefariki, makamu wake anashika nafasi. Kwa akashika nafasi Dr. Samia. Dr. Samia ameshika nafasi, alichokazana nacho na ambacho ninampongeza nacho mimi kama askofu, ambacho sijui kama wengine mmekiona, kazi kubwa aliyofanya. Sitaki kuzungumza maendeleo, sitaki kuzungumza mambo mengine mengi ameyafanya, siko kwa siasa hapa kuzungumza hayo. Lakini jambo moja ambalo amefanya ninampongeza na nitaendelea kumpongeza ni pale alipoitoa nchi kwenye wimbi la hofu na mashaka toka alipoapishwa kuwa kushika madaraka ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amehakikisha amemaintain amani na utulivu, kwamba nchi inakaa salama, inakaa katika hali ya utulivu na tunaendelea kuwa na mshikamano na amani. Ukiangalia hata kwa nani, hata vyombo vya usalama, vyombo vyote vya usalama, majeshi, vyombo vyote unavyofahamu, jeshi la polisi, usalama wa taifa, sijui majeshi gani, majeshi ya magereza, nani, vyombo vyote vya usalama, uhamiaji na nani. Maana yake vyombo vya usalama kwa kushirikiana na amiri jeshi mkuu Dr. Samia wameweza kutuliza nchi na kuhakikisha kwamba amani iliyoko inalindwa kwa gharama kubwa. Ndio maana sasa hivi tuna amani, tuna utulivu, tuna mshikamano na tuna umoja. Hatuna ugomvi hata na asifia majeshi, hatuna ugomvi hata na nje na nchi zingine. Kumetokea tu sintofahamu hii ya sasa wakati tunaelekea kwenye uchaguzi. Yani maana yake kila mtu anaangalia uchaguzi. Sasa tunaanza kuvurugana sasa hivi, tunaanza kusemeana mabaya na kutabiri, na wachungaji na viongozi wa dini na maaskofu na manabii na mitume wameanza kutoa unabii wa kutoa mambo mabaya yatakayotokea na nini na nini. Sasa mimi nawaambia hivi, mmeshatoa nabii, imetosha. Mmetoa maneno mengi, yametosha. Mmelalamika, imetosha. Hebu tuache hizi siku zilizobaki 58 sijui 60 za uchaguzi, tumalize uchaguzi, tutulie sasa hivi, kwa sababu huu uchaguzi tukileta mchezo tutalivuruga taifa letu, tutavuruga amani tulionayo, na amani tulionayo ni muhimu kuliko chochote mnachofikiri ndani ya nchi hii. Hata chakula huwezi kula kama huna amani. Wacha hiyo, hata nyumba. Kuna watu wanasema hawana amani, sijui nchi haina amani, sijui watu wamejaa hofu. Sio kweli. Kwa sababu gani? Hata amani ndani ya nyumba, ukikosa amani kati yako wewe na mke wako na watoto, hiyo nyumba hamtaweza kukaa kwa furaha. Hutakula chakula, unaweza pesa unazo, huna amani, unakaa una mabilioni ya hela, huna amani. Yaani ukikosa amani umekosa kila kitu. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wote kwa ujumla, hebu tutulie, tumalize uchaguzi, tusiwape nafasi shetani, tusimpe nafasi maadui wanaoionea wivu nchi yetu, tusiwape nafasi kabisa. Tuendelee kushirikiana na Mheshimiwa Rais na kuomba endelea kusimamia pamoja na vyombo vyako vya ulinzi na usalama, kusimamia tuendelee na mshikamano huu na umoja na utulivu na amani tulionayo. Naomba muendelee kuisimamia kwa nguvu zote, hata kama itagharimu kuna mtu anatakiwa kufa, ili mradi tu tubaki na amani, mtu yoyote hata kama atafanyiwa nini. Lakini kipindi hiki ningeomba tutulie kwanza. Mungu awabariki. Niliyoyasema ni hayo. Jina langu ni Bishop Ikongo. Karibuni sana kwenye mchango wa ujenzi wa kanisa. Tuko hapa makao makuu, wilaya ya Mwanga, mkoani Kilimanjaro. Jina langu ni Bishop Ikongo. Namba ya M-Pesa ni 0752 5580 69. Tuma mchango wako tuendelee, tuweze kununua simenti, tukanunua nondo. Tunahitaji nondo nyingi sasa hivi za kunani, karibu tunahitaji hela nyingi, sio chini ya milioni 300 tunahitaji kwa ajili ya kumalizia jengo letu. Mungu awabariki sana. Chochote unaweza kutoa na Mungu atakubariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kwa kukubali ombi langu.